Tambua hili swali sio mara ya kwanza kulijibu, lakini nalijibu tena kwa manufaa ya wengine. Yaani iko hivi, hata kama uko kwenye ndoa na unaendelea kufanya masturbation, upo uwezekano wa kutungisha mimba kwa mwanamke. Lakini kwa nini unafanya masturbation? Kwa sababu unapofanya masturbation, pamoja na kuwa si lazima ukapata changamoto ya kushindwa kubebesha mimba kwa mwanamke, kunakuwa na asilimia fulani ya kuhatarisha ubora wa mbegu zako za kiume, ambapo baadaye ikaja kupelekea changamoto ya kushindwa kubebesha mimba kwa mwanamke kirahisi. Kwa hiyo kama unafanya masturbation, unatakiwa uache kufanya masturbation. Na kama ulishaacha, ukiona uliacha kufanya masturbation muda fulani, but sasa hivi umeshindwa kubebesha mimba, so ukajihisi kwamba labda changamoto hii imesababishwa na kufanya masturbation, cha kufanya ni hivi: nenda kituo cha afya au hospitali.